Msimbazi Simba wamepewa na Wydad Casablanca. Kumekuwa na gumzo la watu wengi sana, wanasema kwamba Wydad Simba ndo basi tena, washagaa mashindano. Kwa upande wako
Yes, hayo ni maoni na kila mtu anakuwa na maoni yake kutokana na situation. Wydad wako kwenye level ya juu ukilinganisha na Simba. Hao ni mabingwa, Simba hawajawahi kufika hata nusu finali. Kwa hiyo unaona kuna gap kati yao, lakini football ni process. Hata wao kufikia hatua ya kuingia nusu na kuingia fainali, kuna watu waliwatoa huko na walianza kidogo kidogo, kama ambavyo Simba tunaona. Simba miaka 4 wamecheza robo. Sasa inawezekana hii ni hatua ya kutaka kwenda nusu, wanajitengenezea hivyo, na huwezi kumkwepa mkubwa unapotaka kuingia katika hatua za nusu na kuelekea fainali. Hiyo ndiyo halisi, maana halisi ya mashindano makubwa. Kwa hiyo tumii mitazamo ya watu kuona kama Simba wanaweza kuwa wanatoka, yes, wanaweza kuwa na mtazamo huo, lakini lazima turudi kwenye drawing board kwamba Simba wanajipangaje kwenda kushindana na mtu ambaye anawazidi uwezo. Yaani unapambana, unapigana na mkubwa, na wewe unajua mimi kwangu ni mkubwa, napambana vipi? Yes, unatengeneza plan kwa aina ya wale wale wachezaji alionao Simba. Wakitengeneza plan nzuri, wanaweza waka compete, sio kuwa beat, waka compete. Na hapa tunaangalia namna ambavyo wata compete nao ili waone mwisho wa siku kwenye first leg na second leg wameachieve nini. Simba wanaweza kupata matokeo ya jumla, mkaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Hiyo yote inawezekana, lakini lazima watengeneze strategic plan, kwa sababu mchezaji mmoja mmoja wa Simba na Wydad ni vitu viwili tofauti. Simba wanazidiwa na Simba wana mapungufu mengi sana ambayo tumeona kwenye hatua ya makundi. Though wamekwenda huko pengine kwa sababu ya experience walionao kwenye mashindano ya kimataifa, lakini to me, hata mimi ukiniuliza, nawapa Simba asilimia ndogo, nawapa Wydad asilimia kubwa, kwa sababu hawa ni mabingwa watetezi na inawezekana wao pia wanaweza kujikuta ni maajabu ya mwaka wakitolewa na Simba ambayo hawana historia ya final yoyote, wakati wao wameshacheza final. Leo Wydad wakitolewa na Mamelodi, Wydad wakatolewa na Al Ahly, hawezi kuwa na maswali mengi kwenye vichwa vyao, tofauti na wakitolewa na Simba wakiwa wanaamini Simba ni underdog kwao. Sasa Simba wanajipangaje kutumia neno underdog kucheza dhidi ya timu ambayo ni giant? Sasa hapo ndo tunarudi kwenye viwanja vya mazoezi, plani ya mwalimu, programu yake itakavyokuwa, alafu approach ndani ya uwanja tactically anaweza kuwashinda. Pitso Mosimane aliwahi kusema vilabu vingi vya kutoka kaskazini vina fedha, bajeti yao ni kubwa. Vilabu kutoka ukanda wa maziwa makuu hatuwezi tukashindana navyo. Kwa hiyo unafanyaje? At least ukadonoe qualities ambao wanaweza kupambana na wachache ambao wao wanao. Kwa hiyo ukiwa na watano ndani ya pitch ambao wanaweza kukabana na wachezaji wa Wydad, yes, unaweza ukapata matokeo ya jumla ambayo inaweza kumsurprise kila mtu, lakini kwenye mazingira haya Simba wako kwenye mazingira madogo ama finyu sana kuvuka mbele ya Wydad ambao ni mabingwa watetezi.
Wewe unahisi sehemu gani Simba wameweza kuzidiwa katika kikosi cha Wydad?
Kikosi kizima kuanzia kwenye bajeti yao, management, kuja mpaka ndani ya pitch, Wydad wako juu. Lakini kwa maana ya wachezaji 11, mimi naweza nikaongelea Simba kwamba Simba wana changamoto kwenye eneo la kiungo. Hili ni eneo ambalo lina matatizo makubwa ambayo pia matatizo yale yamekuwa yakiathiri defense line ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ninasema tazama katikati ya dimba, Simba wakimkosa Kanouté tayari timu inaonekana kusheka. Mechi ya juu Simba walicheza vizuri kwa sababu timu zote zilikuwa zimeshafuzu, lakini unaona wale Raja wakiamua kwamba tunataka kwenda kusaka bao wanafika golini mwa Simba, kwa sababu Simba wanakosa wachezaji ambao wako active kwenye kukaba. Kwa hiyo wanaye mmoja tu na Kanouté akisaidiana na Mzamiru kwenye eneo la juu, sio? Lakini je, hawa wachezaji wanaweza wakastahimili michezo yote miwili dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 bila kupata kadi, bila kuumia ama bila kuchoka? Je, mbadala wao ni nani? Aliletwa Sawadogo, hayuko fit, sio? Kwa unaona bado kuna changamoto eneo la juu kidogo. Simba wana struggle, wana watu ambao wana uwezo wa kupambana. Chama yuko vizuri, Sakho anaingia na kutoka, lakini Baleke tumemuona yuko kwenye kiwango kizuri sana. Je, mapungufu haya eneo katikati yanaweza yakawa fit kwa kiwango gani kwenda kukabiliana na Wydad ili yasiwaathiri eneo la defense line ya klabu ya Simba, ambao watu walikuwa wanamlaumu mtu kama Onyango ambaye of course inawezekana ana changamoto, lakini changamoto inatokea wapi? Lazima kabla ya tatizo la mwisho la kusababisha goli tunaangalia chanzo cha tatizo. Unakutana na changamoto eneo kubwa la katikati, na Waarabu wanacheza mpira wa kisasa ambao wako very speed. Wakiwa very speed wanakulazimisheni kutengeneza makosa ambayo ni unnecessary, ikiwa ni pamoja na kusababishia mfanye foul ndani ya penalty area, kuwasababishia kadi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni namna ambavyo Simba wataenda kucompete hasa away. Hapa nyumbani sijawahi kuwa na wasiwasi na club hapa nyumbani, hasa Simba. Wanaweza kucompete hapa, wanaweza akapata matokeo, wanaweza akafungwa, lakini si kwa interval kubwa.
Changamoto yangu ni namna ambavyo Simba watakwenda away kwenda kuwazuia Wydad, ambayo pia hata atmosphere ya nje ya uwanja kuanzia mashabiki wao wamekuwa wanahanikiza kwa kiwango kikubwa. Sasa ile pia atmosphere, unajua unaweza ukafungwa na atmosphere ya nje tu kabla ya ndani ya uwanja. Kwa hiyo Simba wana kazi ya ziada zaidi ya tunavyofikiria katika jicho la kawaida la kuzungumzia mpira ili kuweza kuondosha Wydad. Wamewahi kufanya hivyo miaka ya nyuma, wamewahi kucompete na timu kubwa, wamewahi kuongoza mbele ya Al Ahly, lakini lazima tujiulize, iko kikosi kilichofanya vizuri miaka hiyo dhidi ya Zamalek, dhidi ya Al Ahly juzi kati hapa, ndiko hiki hichi ambacho kikosi tunakiona cha sasa hivi. Lazima tujiulize, Simba waliokuwa na Miquissone ndio hii, unakutana na kuna gap ya baadhi ya wachezaji ambao wana ubora ambao wanaweza kufanya Simba wakacompete dhidi ya top level club, top club ambayo iko Afrika kama Wydad, ambao pia ni mabingwa, wanahitaji tena kurudi. Na ukiangalia kwenye mashindano haya hata kombe la shirikisho bado Morocco wana timu. Morocco wametoka kwenye World Cup, wana wachezaji ambao wametoka kufanya vizuri na wako kwenye hivi vilabu. Kwa hiyo kiukweli ukiangalia Esperance, ukiangalia Wydad, Simba wanayo kazi ya kwenda kuwa challenge, na mimi naamini inawezekana, lakini haiwezi kuwa rahisi.
Kocha Robertinho unampa neno gani? Eneo gani anatakiwa afanyie kwa maboresho na kwa utazama zaidi?
Hawezi kusajili currently kuongeza wachezaji. Hawa hawa walionao atengeneze mfumo wa kwenda kupambana na Waarabu. Mimi huo ndio ushauri wangu. Na huo mfumo uwe ni wa kuwahold zaidi Mwarabu. Hawe nyumbani awe ugenini. Kuwahold ili wasiathirike kwa kiwango kikubwa. Huku wao wakiwa wanacheza kwa target pana sana ya namna ya kusaka goli. Modern football wakati fulani haihitaji kuona umecheza kwa kiwango kikubwa kwa kiasi gani. Watu wanataka kuona baada ya dakika 90 umepata nini, hasa kwenye hizi mechi mbili. Simba walifungwa na Raja hapa nyumbani. Walifunguka Raja wakawafunga. Wale watu wana wachezaji ambao wako more intelligent. Kwa lazima wao waweze kutengeneza mazingira ya kumfanya Wydad asiwe comfortable kwenye mechi ya nyumbani hapa, lakini hata mechi ya away kidogo inaweza ikawapa nafasi ya kwanza, kwa sababu Mwarabu dakika 15 za kwanza asipokufunga atakusaka tena dakika 15 za mwisho. Wakiweza kuhold kwenye hayo mazingira yoyote, Simba wanaweza kupata bao kokote, away ama nyumbani, lakini wakishindwa kufanya maintenance ya hizo dakika na namna gani waweze kucheza nao, wanaweza wakatoka kwenye mechi zote mbili bila kupata hata bao dhidi ya Mwarabu. Kwa hiyo lazima watengeneze hao mazingira, ndio kitu ambacho naweza nikamshauri Robertinho. Hana option zaidi ya kuwatumia hawa kina Chama. Na it's possible kwa sababu ukiangalia Simba juzi walivyocheza na Raja, wanaonekana kubadilika, wanafika golini, wanakwenda, watumie watu ambao wana damu changa wakaweza kucompete. Hao kina Kibu ambao tunaona wana makosa ndio watu ambao leo wanaweza kupambana dhidi ya Waarabu, kwa sababu wanaonekana wanakimbia, wanarudi, wanakaba, wanashambulia. Ukitumia watu ambao hawawezi kuwa na speed wakaendana na speed ya Waarabu, athari inaweza kuwa ni kubwa sana. Na hao Waarabu wakikupata vizuri, unalegea eneo lolote, kuanzia eneo la katikati na eneo la ulinzi, wanaweza kufunga magoli mengi sana.
La mwisho, kati ya Young African na Simba, ipi timu ambayo unaiona inafika mbali katika michuano ya CAF?
Mimi nawapa nafasi Yanga, wako kwenye room nzuri, wajipange vizuri, wasianrate wapinzani, waendelee kujipangilia vizuri, waongeze mazingira ya nje ya uwanja na ndani, bonuses za wachezaji, wana quality. Na ukiangalia timu zingine kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, they can compete, wanaweza kabisa kushindana nao. Wao wanao Simba kidogo wako kwenye mazingira ya kucompete, lakini wana compete na Giants ambao wamepiga hatua kubwa kwenye maeneo yote, aspect zote. Yanga wanao nafasi, wakijipanga wanaweza kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa.
Juma Ayo, tunashukuru sana.
Mimi nikushukuru sana.
Huyo ni Juma Ayo, tulikuwa tunazungumza naye hapa kuelekea katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Wydad Casablanca dhidi ya Young Africans dhidi na River United. Kile ambacho walichokizungumza hapa ndio yale ambayo sisi tunahitimisha kutoka hapa makao makuu ya Channel 10. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud na hapa nilikuwa nazungumza na Juma Ayo, mchambuzi na vile vile ni mwandishi wa habari za michezo.